Kwa hiyo leo nataka tuzungumze habari za roho ya mauti.
Today I want us to speak about the spirit of death.
Na nataka tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 20 na 21.
Psalms 68 verse 20 and 21. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Iko hapo hapo tu. Hebu soma tena.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Umeshasikia maneno haya muda mwingi tu.
We have heard this scripture several times.
Lakini huyu ni Mungu.
But this is God.
Na anaposema hivi, anajua ya kwamba tunakabiliwa na mauti.
And when he says this, it means he knows and he understands that we are being challenged by the spirit of death.
Mauti ni roho.
Death is a spirit.
Sio roho inayotoka kwa Mungu, inatoka kwa shetani.
Not a spirit from God, but a spirit from Satan.
Na lengo lake kama ilivyo na jina ni kuua.
And its purpose, just like the name, is to kill.
Sasa leo ambacho utaongeza kwenye ufahamu huu, sio kuua tu mwili wako kama ambavyo unafahamu kuua basi unakufa katika mwili, ni zaidi ya kuua mwili.
Now, in a new understanding of today, is more than just killing your flesh.
Kwa hiyo lakini ujue kwamba mauti ni roho inatoka kwa shetani na lengo lake kama ilivyo ni kuua.
You should also know that death is a spirit from Satan and its purpose is to kill.
Na Mungu anajua hilo.
And God knows it.
Ndio maana anasema yeye kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka kwenye mauti ziko kwake.
That is why he say, He, God, to us is a God who delivers us. And
Aya, simameni ninyi wawili. Njoo ninyi wawili.
you two stand up.
Njoo mkae pale mbele pale, mtazame huku, kwa sababu nyinyi mnacheka tukiwa tunao. Hamjafika bado, njoo. Simameni hapo. Simameni wima ukiwa mnatazama kule. Alafu tuendelee na mahubiri. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Now God to us is the God who saves.
Shetani anataka, lengo lake ni kuua kupitia kwa roho inayoitwa roho ya mauti.
The purpose of Satan is to kill through the spirit of death.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8 tunaona katika wale farasi wengi wanaobeba roho mbalimbali kama alivyofunuliwa Yohana, tunaona hii roho ya mauti inaelezewa vizuri.
Revelations chapter 6 verse 8. Nikaona, natazama, farasi wa rangi ya kijivu jivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hiyo unayoiona hapo ni roho ya mauti alionyeshwa kwenye maono. Kuna roho ya mauti
So what you see there, that is the spirit of death.
na hii ina mamlaka ya kuua robo ya nchi.
And it has
Wewe fikiria kama ni robo ya njaa, tuseme ni hawa tulioko hapa leo. Ka robo. Kama ni jamii yetu, wao ni Mzinga, robo. Nchi ya Tanzania robo. Ni watu wengi. Haleluya.
the authority to kill a quarter of the people. It means that is a lot of people.
Ndio maana linaweza likaja janga fulani, oh, sijui limetokea nini, naweza kusema vyovyote vile. Sasa atakufa pa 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 pa, lakini lile roho limeokota huko ambao liweza pa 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 likaokota, mambo yakaendelea. Maana sio wote linakamata huko robo.
So that spirit does not attack all, just a quarter. That is why a disaster can come and a certain number of people die.
Lakini hiyo roho iko na inatenda kazi. Kazi yake ni kuua.
But that spirit is there and it works, and its work is to kill.
Jina lake hiyo roho ni mauti, na anasema kuzimu hufuatana nayo. Kuzimu ni mahali watu wanakaa Watu waliomcha Mungu ambao hawakumcha Mungu.
Ambao hawakumcha Mungu.
Ndio nataka uelewe hili roho la mauti. Likikupiga, likikuua, kuzimu iko hapo nyuma yake. Mauti inakuua alafu inakutupa kuzimu. Kuzimu inapokea. Inakuua, unakwenda kuzimu. Sio inakuua kama tulivyozoea kwenye desturi zetu, inakuua alafu tunasema unaenda mahali pema peponi. Inakuua na kuzimu inapokea. Haleluya.
So this spirit of death is accompanied by hell. So once it kills you, it takes you to hell. You won't see the heaven.
Naeleza mambo haya ili mpate kujua kama maelekezo. Tuombe.
I tell you,
Naona mauti mahali sehemu mbalimbali. Pengine ni majira na nyakati, lakini kwa sababu naona na huku kanisani inabidi tuelewe ili tuweze tukaidhibiti hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo.
I say this so that we can pray, because I had a revelation of the spirit of death even amongst us in church. So we have to pray.
Na ninavyofahamu, tukishapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kuendea mwezi wa nne, hii roho mauti kuzimu huwa zinatenda kazi sana na kisasi kwa kule ambako zilishindwa kufagia mwisho wa mwaka. Haleluya.
So, as my knowledge, for most of the times after February through April, there is revenge from hell to attack people through the spirit of death.
Kwa hiyo nataka uone ya kwamba huyu kuzimu roho ambaye amepewa mamlaka ya kuua ni roho inayoua. Tunaona anaua kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni, niseme maradhi na magonjwa, kwa hayawani, ajali mbalimbali zinaweza zikawa za wanyama na vitu vinginevyo. Kwa hiyo roho ya mauti sio habari tu ya magonjwa, mtu ameugua amekufa. Mauti inaweza ikakaa maeneo mbalimbali.
So
Unaweza ukawa umepanda baiskeli yako, lakini mauti imeshatumwa kwenye hiyo baiskeli yako kwamba aha, hiyo baiskeli yako ikuletee mauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua, na ukiwa karibu na Roho Mtakatifu atakufahamisha iko mauti imetumwa kwenye hiyo baiskeli yako, pengine ikuletee ajali upate kufa.
now this spirit of death does not only kill through diseases, it can kill through accidents and whichever way. So that is why it's very important to be very close to the Holy Spirit so that he can tell you before.
Inaweza ikaua kupitia njaa.
It can kill through hunger.
Kunakuwa majanga ya njaa yanakuja tu katika wote, wenyewe ndio mnakosa kabisa, mnakosa namna fulani au watu wako wanakufa njaa. Lakini basi wengine wataendelea kusurvive, maana inachagua, lazima ipate wa kwake, robo yake iondoke.
So this spirit of death picks victims. Even in the disaster of hunger, not everyone dies, but certain people.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Inaweza ikaua kwa magonjwa.
It can kill through diseases.
Kuna wakati fulani hapa nyuma tu ilikuja corona inaua corona, hata sisi tulikuwepo na hatukufa, lakini walikufa wengine wengi. Ile ni roho lilitumwa likaondoka, na walioondoka nao basi kaisha, na msimu mwingine bado ipo na itaendelea kutenda kazi namna yake. Haleluya.
Back in the days we had COVID-19, which also killed some people. We were there in that season, but it didn't pick us.
Nataka ujue siri.
I want you to know the secret.
Ukifahamu kwamba hii roho ipo na namna inavyooperate, umeshapona na umetoka.
If you know that this spirit is present and you know how it functions, you have already overcome.
Kitu usichokijua utaogopa, na hofu ndio huwa inaua.
What you do not know, you'll be afraid of it. And
Ukishajua kwamba wewe ni mauti na unatoka kwa shetani, unasimama kwenye nafasi yako ya mamlaka, unaikemea hiyo roho, na unavyoikemea bila uoga, haiwezi kukugusa kwa namna yoyote ile.
now once you know this is the spirit of death and it comes from Satan and you rebuke it without fear, then it will depart from you.
Kwa hiyo mtumishi, kwamba watu wanaokufa na haya majanga mbalimbali, wakati mwingine unataka kusema ni kwa sababu hawakujua. Sehemu kubwa ni ndio hawakujua, na wangalijua, wangalikemea, wangaliepushwa na hiyo mauti.
So you can ask, so man of God, it means people who died during these disasters, it means they did not know about this. Most of them, it is true, they did not know. And if they knew better, they would have made a Clear decision and they would overcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuko pamoja, eh?
Are we together?
Mauti inaweza ikatumwa sehemu nyingi. Tuone Zaburi ya 116 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Psalms 116 from verse 3 to 5.
Mauti inaweza ikatumwa maeneo mengi ya maisha yako, na inaweza kabla haijakuua mwili, inaweza ikaua vitu vyako vingine vingi.
Death can be sent to various areas of your life, and before it kills your flesh, it kills other aspects of your life.
Inaweza ikatumwa kwenye afya yako, basi wewe ukaona ni mtu wa kuugua tu, kuugua unapata nafuu, kikaa kidogo unaugua tena. Aha, unapaswa kama unafahamu, unajua kuna roho ya mauti imetumwa kwangu kwa njia ya maradhi na magonjwa. Kwa hiyo unaanza kushughulika kiroho. Manake kama ni roho huwezi ukaishughulikia kimwili. Kama malaria yako ni ya kiroho huwezi ukaitibu kwa mseto. Lakini kama malaria yako ni asili tu, kuna vitu vinatokea, asili imekuja tu, umeumwa na mbu, basi unaweza ukaitibu kwa mseto. Kama hiyo malaria imekuja kiroho kupitia roho ya mauti, huwezi ukaitibu kwa mseto. Utakula mseto, baada ya siku mbili itarudi. Unapaswa uitibu kiroho kwa kuikemea kwa jina la Yesu Kristo.
For example, death can be sent to your health, and therefore diseases will start attacking you. And when diseases attack you, knowing that it comes from the spirit of death, you'll have to deal with it in the spiritual realm, because your malaria is not a spontaneous one from mosquito bite, but it comes planned with the spirit of death.
Hapa Zaburi anasema kamba za mauti zilinizunguka. Ona, ni mtu ambaye anaelewa. Sasa amegundua kwamba kuna roho ya mauti iliyokuwa inamwandama. Sasa hapa anakuja kwenye Zaburi, ana recite Zaburi kwa Mungu. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona taabu na huzuni.
Shida.
Kumbe roho ya mauti inaweza ikaleta shida.
So the spirit of death can also bring trouble.
Kabla haijakuua inaweza ikakuletea shida.
Before it kills you, it will afflict you.
Roho ya mauti inaweza ikakuletea taabu na huzuni.
The spirit of death can bring sorrow and troubles.
Kabla hujaona mauti ya huku kwenye mwili, aha, tayari umeshaona vitu vya mauti. Ufi tunakuona, lakini maisha yako yana shida, yana taabu, yana huzuni. Roho ya mauti iko inafuatilia maisha yako.
Now, before you have the physical death, you already carry afflictions and troubles in your life.
Huyu mtu wa Mungu anasema kamba za mauti zilinizunguka,
This man of God, the psalmist, says that
shida za kuzimu zilinipata.
the troubles from hell, they got him.
Nimewaambia palipo na mauti na kuzimu inafuata hapo nyuma, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ukiruhusu mauti ikikuondoa basi kuzimu inapokea. Tuko pamoja?
So, where the spirit of death, hell also comes along.
Kwa hiyo hawa ni marafiki, kila mahali penye mauti kuzimu iko hapo nyuma. Kuzimu, maliza basi, maliza basi ili wachukue. Tuko pamoja?
So hell and the spirit of death are friends. They work together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sitaki uhuzunike.
I do not want you to be sorrowful.
Nataka ujue kila mahali penye roho ya mauti Mungu ameweka hapo roho ya uzima.
I want you to know that wherever the spirit of death, God has planted spirit of life.
Na roho ya uzima inapotembea inatembea na mbingu hapa nyuma yake,
And the spirit of life as it works, it works with heavens behind it.
ili ukimaliza safari yako hapa upokee uzima wa milele.
So once you're done with your life here on earth, you receive eternal life.
Na roho ya uzima ina nguvu juu ya roho ya mauti.
And the spirit of life has power over the spirit of death.
Kwa hiyo tunapaswa kutumia roho ya uzima tulio nayo ndani ya Kristo kukemea roho ya mauti kwenye maisha yetu.
So we have to use the spirit of life that we have through Jesus Christ to rebuke the spirit of death.
Tumebalance, eh? Hofu imeisha, eh?
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nimeenda mbali sana. Kule kwenye uzima ndiko tunakopaswa tuombe, lakini nimeona usianze kuogopa. Mbona mauti imekuwa ikinifuata hivi? Mbona naona taabu na huzuni? Usiogope, iko roho nyingine ya uzima.
Do not be afraid that you are facing troubles of the spirit of death, but there is the spirit of life.
Haleluya. Hebu endelea mstari unaofuata hapa.
Mstari wa 4.
Zaburi ya 116 mstari wa 4.
Number 4. Can we do this kweli? Kusubiria namna hiyo. Nani ameshapata? Soma namba 4.
Zaburi ya 116 mstari wa 4 inasema, nikaliita jina la Bwana, E Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu.
Ehe. Huyo aliyekuwa anakabiliwa na hizi roho za mauti, taabu, huzuni, shida, akafanyaje? Akaliita jina la Bwana, akasema, E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu na mauti, niokoe nafsi yangu na kuzimu, niokoe nafsi yangu na shida, niokoe nafsi yangu na mateso, niokoe nafsi yangu na huzuni, niokoe nafsi yangu na kaburi, niokoe nafsi yangu na mauti.
So the psalmist who was troubled by the sorrows and the troubles of death, he cried unto the Lord and asked God to save him and deliver him.
Na wasihi msikize kwa makini, kwa sababu hata mauti ambayo nimeiona tunapaswa kulitia jina la Bwana basi ipotee.
I emphasize, let us listen very carefully, because the death that I saw, we have to call upon the name of the Lord so that it can disappear.
Na tusimame imara, tuite jina la Yesu hata kwenye jamii ambayo tunaishi, maana nimeona mauti hata katika jamii tunayoishi, naona mauti. Kwa hiyo tusimame mahali palipobomoka ili hiyo mauti iondoke.
So we have also to stand at the place where it's broken so that we can stand for our community, because I also saw the spirit of death hovering the community.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii hamuelewi wengi. Mimi naambia tuchukulie tu hivi kama neno la Mungu.
Let us take this as the word of God.
Nilishawaeleza nani kati yetu ambaye ana hakika kama si mkono wa Bwana angalikuwa sasa hivi hajaingia kwenye kaburi kabla ya muda wake.
Now,
Nani hapa? Kama yupo nyosha mkono.
hakuna.
Wote mwisho wetu tutamaliza kwa kuondoka hapa kwa kurudi mavumbini.
All of us will finish our journey here by going back to the soil.
Shida iko hapa, kuondoka kabla ya muda inaitwa premature death.
The problem is the premature death.
Na ukiondoka kabla ya muda, Mungu si haondoi watu kabla ya muda wao. Shetani kupitia roho ya mauti ndiye anayeondoa watu kabla ya muda wao.
So Satan, through the spirit of death, is the one
Nani mmoja atasema mimi nipo kwa sababu napaswa kuwepo, nitaendelea kuwepo,
who is the one person who can stand and say, I am here because I'm supposed to be here.
kama si Mungu amemuokoa mara nyingi nafsi yake na mauti?
If it was not God who delivered his soul from the spirit of death.
Kwa hiyo ukisikia ujumbe wa kwamba roho ya mauti tunapaswa kuomba ili hiyo roho ya mauti itoke, chukua kama ni nafasi yako tena. Hujui wewe kama wewe ni mmoja wapo ambaye unapaswa kuondoka kwenye huo mzunguko. Haleluya.
Hallelujah. So you have to take your position and pray so much, because you do not know if in that spirit of death it has desired to take you away prematurely.
Huyu mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu.
The
Tunga Zaburi, mtu wa Mungu, roho ya mauti ilimwandama. Yeye akaliita jina la Bwana, akamwomba, akasema niokoe na hii roho.
psalmist was the man of God, but the spirit of death went around him, but he called upon the name of the Lord.
Nini kikatokea?
Then what happened?
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema.
Mungu wetu ni mwenye neema na haki na ni mwenye.
Our God is gracious and is righteous, and our God is also merciful.
Kwa hiyo anachotaka kusema, Mungu alimuokoa kutoka kwenye ile mauti.
So what he's trying to say is that God delivered him from that death.
Kabla sijaendelea, nani asiyejua namna ambavyo Mungu alimuokoa Mfalme Daudi na mateso mengi na mauti nyingi ya watesi wake.
Before I proceed, is there anyone who does not know how God delivered David?
Kwa hiyo huyu ndiye mtu anayetoa ushuhuda,
This is the man who is giving testimony.
na anatoa ushuhuda kwa ajili yetu ambao tunazungukwa na roho ya mauti huku duniani.
And is giving testimony for us people who are also being surrounded by the spirit of death here on earth.
Naomba kila mtu afike mahali aweze kusema kwa ujasiri kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba mimi unayeniona sintakufa, nitaishi, nitangaze matendo makuu ya Mungu.
I desire that every one of us will reach a point where we can stand with confidence.
Aambie mauti na kuzimu ya kwamba mimi sintakufa, nitaishi mpaka nikamilishe kusudi la Mungu. Nitaondoka katika dunia hii baada ya siku zangu zilizokusudiwa na Mungu kutimizwa. Kila mtu aweze kusema hivyo kwa ujasiri na akijua ya kwamba Mungu yuko nyuma ya hayo anayoyasema. Mbingu zinasikia, mauti inasikia inatii, kuzimu inasikia inafiata mdomo.
Everyone to stand in confidence and declare and profess.
Lakini waamini hawana habari hiyo. Sisi ni rahisi tu kusema Bwana ametoa Bwana mapenzi yake. No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Mauti ikipandwa kwenye familia yako inakula kila mwaka, inakula kila mwaka.
When death is
Mnaendelea kusema tu Bwana mapenzi ya Mungu, Bwana Mungu amependa. Hapana. Nani anatokea aseme kwamba wewe mauti, nimekuona, nimechungulia, Mungu amenionyesha wewe mauti uko kwenye familia yangu, na mimi nasimama kwa jina la Yesu, hutaniua mimi na kukemea wewe mauti, koma kwenye familia yangu. Nani? Bwana Yesu asifiwe.
now, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unataka waendelee kufa wote kwenye familia yako na wewe waje kwako na watoto wako? Au unataka kusimama mahali palipobomoka useme mimi sifi kwa sababu Yesu alikwisha kufa kwa ajili yangu?
Where do you want to stand? To stand at the hedge and declare that Jesus died for you?
Na ukishasimama imara katika imani hiyo, Mungu anakusimamisha. Ukisema watu wako hawafi, hawafi.
And once you stand in that,
Unajua kwa nini nakuhubiria hili? Wote walio wa kwangu hapa na wanaonisikiliza, watakaosikiliza, sio wote walioko hapa. Ukisikia sauti hii na inakotoka, hauwezi ukafa kwa sababu nakataa mauti juu yako.
once you hear this voice, you shall not die, because I refuse death over you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wakati fulani kwa tunafanya huduma miaka fulani, kwa huduma, nasema okay, labda niseme hivi, katika huduma zetu za kufunguliwa, ni nani ambaye tukisema kwamba unataka kuanza kuhoji kila mtu, ninyi mnataka hapa, kitu cha kwanza nataka kumuua.
But
Kwa hiyo karibu kila mtu anabeba mauti. Shetani kusudi lake kubwa ni kukuua, si ndio?
the main purpose of Satan is to kill.
Takumuua. Namna yote anayotaka kukuua.
Whichever way Satan desires to kill you.
Mauti ikitumwa kwenye hili kanisa, atagundua hapa kuna ulinzi, kuna neema, hatuwezi kumuua akiwa hapa. Kwa hiyo tufanye nini? Njia ya kwanza ya kutaka kukuua, watakuondoa kutoka kwenye protection. Umeelewa? Lazima utoke kwenye ulinzi.
Watakuondoa kwenye ulinzi.
Tumesema kwamba Bwana ni mwenye neema na Mungu wetu ni mwenye rehema. Ukiwa katika cycle hii, neema na rehema zinakuzunguka.
Now when you're in this cycle, grace and mercies of God surround you.
Anatega mitego, inateguliwa. Shetani hapendi hicho kitu.
When Satan put traps, they are broken, and Satan hates that thing.
Kwa hiyo anataka akutoe kwenye hiyo neema, anataka akutoe kwenye rehema za Mungu.
So Satan wants first to separate you from the grace and mercies of God.
Wakati huo nilishtuka sana na mimi nikajifunza, nasema tu kwa ajili ya Kristo. Au sasa huyu tafuta, nataka kufanya, nataka kumuua. Kwa hiyo kwa kutaka kumuua mmefanya nini? Ndio maana tukamtoa hapa. Kwa nini wamtoa hapa? Tunamtoa maana akiwa hapa hatuwezi kumuua, tumemtafuta muda mrefu.
So
Oh, yeye omba yaondoe ile roho. Bahati mbaya sijui, kwa sababu ulichofanya unakifanya, mengine ni ya Mungu na pengine ilishafika mahali ambako ni no return. Bahati mbaya yule mtu akaondoka, akafariki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini katika kuchunguza huyu mtu aliondokaje katika himaya, wagundua kwamba aliondoka kwa udanganyifu wa adui, kwa sababu alitaka mmalize.
So Satan planted lies in that person. That is why he left, and that is what also led to his death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana ni mwenye neema na haki. Mungu wetu ni mwenye rehema. Lazima kuna mahali ambako hizo rehema na haki Mungu ana supply kwa watu wake.
Our Lord is gracious and righteous and is merciful. There must be a place where he releases such grace, mercy, and righteousness.
Kwa hiyo shetani anatuma mauti katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu.
So Satan sends death to various places in our lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niwape shuhuda kwa sababu nataka niwape ujasiri ya kwamba mauti ambayo adui ameituma haitamgusa hata mmoja katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo.
I want to give you confidence that the death Satan has sent won't touch us.
Hata kama tusingeomba tena baada ya hapa, haitakugusa hiyo mauti.
Even if we wouldn't have prayed after here, it wouldn't touch you.
Sikiliza neno la Mungu, uzima na mauti vipo katika uweza wa ndimi. Fikiria na ubiri hili neno la Mungu, nikadikria kwamba mauti haitakugusa. Haleluya.
The word of God says,
Kama tu huamini ukasema huyo anasema ndio itakugusa, lakini vinginevyo hamna nafasi ya mauti kukugusa.
life and death dwells in the power of the tongue. And as I preach, as I declare this, I'm already declaring life.
Lakini nataka ujue mauti haiji kwako kuua mwili wako tu.
I want you to know death does not come to only kill the flesh.
Roho ya mauti inaweza ikaja kwenye biashara yako, biashara yako itakufa.
The spirit of death can come to your business and your business can die.
Kwani nyinyi hamjui kwamba wanasema biashara imeenda, biashara ile ilikufa? Kwani si imekufa tu kama mtu anavyokufa?
We also hear that someone's business has died. It dies just like a person dies.
Kwa hiyo ni mauti ilipiga hiyo biashara ikafa.
So it was death that struck your business.
Mauti inaweza ikatumwa kwenye elimu. Wewe ni mtoto au elimu, ikatumwa kwenye elimu ya watoto wako. Ile elimu itakufa, hawataweza kusonga mbele. Mauti imeua.
Death can be sent to your child's education or to you, student, and your education will also die.
Mauti inaweza ikatumwa kwenye uchumi wako. Wewe utaporomoka kiuchumi, utabaki, utafilisika.
Death can be sent to your finances and economy, and you shall become bankrupt.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hakuna mahali ambako mauti haiwezi katumwa.
There is no place where death cannot be sent.
Mauti inaweza ikatumwa. Kuna wakati fulani wana wa manabii mauti ilitumwa kwenye masufuria yao ya kupikia. Mnakumbuka?
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya ngapi? Sura ya 4.
2 Kings chapter 4, we see the sons of the prophets, death was sent in the pots.
Sura ya 4 mstari wa 39 kuendelea.
2 Kings chapter 4 from verse 39.
Mauti ilitumwa kwenye masufuria ya chakula. Wale sasa walikuwa bahati nzuri, unajua wengi hata uoni, inatumwa uoni, japo Mungu anakuonyesha. Wengi wanasema tu nimeona, nimeona nakufa, nimeona na nini. Ndio, hiyo ni moja wapo unaona. Wengine nimeona ataogopa kwa sababu ya kufa mwili. Nyingine wala haijamaanisha kwamba unakufa mwili. Ni mauti imetumwa sehemu mbalimbali kwenye maisha yako. Unaweza usife katika mwili ikatumwa kwenye afya yako. Wewe ni kanyaga twende, kila siku ni mauti, maana yake magonjwa moja baada ya jingine. Hufi katika mwili, lakini afya yako imetumiwa mauti. Haleluya.
Hallelujah. So death is not only sent to flesh, but also your health can be affected.
Lakini mambo haya ni ajabu unavyokuambia mauti inaweza ikatumwa sehemu mbalimbali. Ndio maana tunapaswa tuwe makini.
Death can be...
Mawakala wa mauti, mawakala wa shetani, kwambia hii ni roho ya shetani, mawakala wa mashetani, wachawi, waganga, mamizimu ya familia inayobeba mauti inaweza ikasema sasa tuweke mauti kwenye njia anazopita. Anapita asubuhi, anaanza kupita wapi? Anapita pale. Anapita, wanakuja wao, wanachukua nyayo zako, wanaenda tayari wewe unatembea na mauti kila mahali. Unajitega, unaanguka. Hujawahi kusikia amedondoka, amekufa. Haleluya.
Hallelujah. So everywhere we have agents of Satan tracking us and trying to plant the spirit of death in our ways to trap us. Haven't you heard just the person was walking and they fell dead?
Hujawahi kusikia wachawi wametuma Wametuma mauti, ametuma gari ipate ajali mahali fulani, mtu fulani yupo, amekufa wao, amekufa amekufa pamoja na huyu. Wakati mwingine wanasababisha na wengine wafe kwa sababu wewe ndio ulitumiwa ile mauti, sababisha na wengine wafe.
Haven't you heard sometimes witches testifying that they used to send death through accident to various people, and sometimes the target is one, but it also affects others.
Inapaswa tuwe makini, mauti inaweza ikatumwa katikati ya ndugu, wakaanza kuchukiana na kutakiana mabaya, wanataka hata kuuana, wanaanza kwenda kurogana kwamba huyu afe. Hiyo ni mauti imetumwa ili wamalize.
We have to be very cautious. Death can also be sent amongst siblings and relatives so that they hate each other and start killing each other.
Mauti ilitumwa kwa hawa wana wa Mungu, ikatumwa kwenye masufuria yao ya kupikia.
So death was sent to these sons of the prophets in the pots. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Matango mwitu, maana yake haya matango yalikuwa ya kufisha, sio?
They were deadly.
Hawajui.
They didn't know.
Haleluya. Ni kama umewekewa sumu alafu hujui, si ndio?
Hallelujah.
Maana yake ilikuwa hii ni sumu. Nataka kusema.
It's like you are poisoned.
Hapo ikawaje?
Na mmoja basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Umenielewa?
Have you understand?
Ukishabaini, ukiijua roho ya mauti iliko, utaikemea, haitaweza kukuua.
Once you realize the spirit of death, you'll rebuke it and it won't be able to kill you.
Usipojua uko hatarini, wewe unaweza ukafa.
If you do not know you are in danger, you can die.
Haleluya. Sasa wale wana wa manabii wakajua iko mauti huku, kuna kitu ambacho sio cha kawaida, akaonyesha kuna mauti huku, hawakuweza kula. Sasa wao wakati huo wakamwambia kiongozi wao Nabii Elisha, mtu wa Mungu, mauti iko huku kwenye sufuria. Mtu wa Mungu akafanya nini?
41. Lakini yeye akasema, leteni unga.
Yule mtu wa Mungu akasema, leteni unga,
Naye akautupa ndani ya sufuria.
tupa kwenye sufuria.
Akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Akatuma achukua ule unga, akasema natangua hiyo mauti kwenye sufuria. Leo hii tungesema kwamba kwa jina la Yesu au kwa damu ya Yesu naivunja hiyo roho ya mauti, inaondoka.
So today we blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu anasema hata wakila cha kufisha hakitawadhuru, maana umekila kile kitu kwa jina la Yesu Kristo.
That is why,
Kama iko mauti haitakudhuru.
amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mauti hii ikatanguliwa na mtu wa Mungu kwa kuweka kile kitu, wakala kile chakula, hakikuweza kuwadhuru. Kuna mtu ananielewa hapa?
So the death was overturned. Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Usijaribu kujidanganya.
Do not try to lie to yourself.
Mauti kama roho ya shetani
Death as a spirit of Satan,
inaweza ikawa inakufuatilia kwa namna nyingi.
it can be following you in various ways.
Kama sio kwa njia ya ajali, ni kwa njia ya magonjwa.
If it's not through accident, maybe through diseases.
Kama sio kwa njia ya magonjwa, ni kwa njia ya njaa.
If it's not through diseases, maybe through hunger.
Kama sio kwa njia ya njaa, ni kwa njia ya tu ya ghafla.
If it's not hunger, then it looks for a room to cause death suddenly.
Namna yoyote ile unaweza ukaita, mauti inakufuatilia.
Whichever possible way you can name it, death is following you.
Unahitaji maarifa haya, lakini ujue ndani mwako ulivyomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Mungu alikupa Roho wake Mtakatifu.
You need this knowledge, but you have to know since you accepted Jesus the Lord, God gave you Holy Spirit.
Ukielewa, ukisimama kwa Roho, ukaiambia mauti iliyopandwa mahali popote kwenye maisha yangu, na amuru muondoke kwa jina la Yesu, uwe na hakika hiyo roho haitakaa iweze kukuua.
If you understand and stand in spirit and declare that the spirit of death, you shall not kill me, be sure that it won't kill you.
Fungua maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Yohana 10:10.
John 10:10.
Ngoja tutaishia hapo. Nataka tuombee kidogo hii roho ya mauti.
We want to pray, so we will conclude there. The Gospel of John chapter 10 verse 10. Mwivi haji ila aibe.
Okay, hapo mwivi weka mabano shetani.
Alafu wewe soma mwivi mabano shetani.
Mwivi shetani haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aya, kwenye mimi sema Yesu, mimi Yesu.
Mimi Yesu nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
Tumeona contrast ya mauti na uzima hapa.
We have seen the difference of life and death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Shetani ndiye anayeleta mauti. Na namna anavyoleta mauti, anaweza akaleta kwa njia, anaanza kuiba vitu vyako, kuzuia opportunity mbalimbali, anaweza kuharibu, anaweza kuua, au kabla ya kuua analeta haya yote.
Satan is the one who brings death.
Lakini Yesu yeye anabeba roho nyingine inaitwa roho ya uzima. Na hii roho ikiwa ndani mwako, kazi yake ni kukupa uzima tele, mauti haiwezi kukuua.
So we see that Satan carries the spirit of death, and it can come through stealing, destroying, or it can slaughter direct.
Dawa ya mauti ni uzima.
The remedy to death is life.
Dawa ya shetani, dawa ya kumchapa shetani ni Yesu Kristo.
The remedy to destroy Satan is Jesus Christ.
Dawa ya shetani ni jina la Yesu Kristo.
The only remedy to Satan is the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na tunapaswa kujua ya kwamba Yesu Kristo, ndani ya Yesu kuna roho ya uzima.
And we have to know that within Jesus Christ there is spirit of life.
Ndio maana Yesu alikufa, halafu mauti haikumshinda. Roho ya uzima ikamuinua tena kaburini ili mauti isipate kutushinda.
That is why Jesus died, but the spirit of death did not triumph over him. He resurrected and he overcame death.
Huwezi ukaelewa kwa sayansi ya namna yote bali kuliamini neno la Mungu.
You cannot understand in any science, but only through trusting the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mnajua kila kitu kinachohusiana na kumfisha mwanadamu, adui anachotumia kumfisha mwanadamu kimetengenezwa kuzimu.
Do you know that everything concerning to kill man is created from the pit of hell?
Kuzimu kule kunataka watu. Kwa hiyo wanatengeneza pandemics, magonjwa, wanatengeneza ajali, wanatengeneza mitego mbalimbali. Ndio maana Biblia inasema adui anaweka mitego. Wanaiweka hiyo mitego, wanaituma ili kuweza kuwaua watu na wao waweze kupokea.
So the pit of hell wants as many people as possible. That is why they can create pandemics and different disasters so as to kill. They set a lot of traps so that they can trap a lot of people in the pit of hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaweza wakatuma tu hofu, kwa sababu hofu inaua.
They can only send fear because fear kills.
Ukiwa muoga hapa au unaweza ukaogopa tu kesho itakuwaje, alafu roho la hofu kutoka kuzimu kakwambia haiwezekani. Wewe kwanza, yani wewe utaishi hivyo, mambo unayowaza hayatawezekana, inakuongezea hofu, unapata kitu kinaitwa depression, msongo. Msongo ule inakaribisha heart attack. Heart attack inakuwa worse. Naanza kusema hivyo, unaanza kunyong'onyea, kunyong'onyea. Sasa unaona hapa tumeshadhoofisha ya kutosha kila kitu, una collapse.
So you can start fearing and being afraid of tomorrow. And the spirit of death now comes and preaches to you that it will be impossible. You'll die. You suddenly get into depression.
Ukielewa kitu hiki kitakusaidia sana.
When you understand this thing, it will really help you out.
You are not created to die.
Haukuumbwa ili ufe.
You are created to live.
Uliumbwa ili uishi.
To live with Christ.
Uishi pamoja na Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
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 Ngoja nikupe andiko la mwisho alafu tupate kuomba.
Let me give you the last scripture, then we'll get into prayer.
Napenda uombe, watu lea vizuri hapa siku nyingine. Okay, kwa Zaburi ya 18 mstari wa 4 na wa 5.
Psalms 18, 14, 15.
Uwe 18 4 na 5. Zaburi 18 mstari wa 4 na wa 5. Ehe.
Kamba za mauti zilinizunguka.
Tunga Zaburi tena anaendelea.
Mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Usicheze na hofu. Ipige hofu vita.
Fight against fear.
Ukianza kuona hofu, ni roho la mauti limetumwa likudhoofishe.
When you see fear, that is the spirit of death sent to weaken you.
Nataka uweze kusema kama ambavyo Roho wa Mungu amenifundisha kusema, kwa msaada wa Bwana sintaogopa kitu chochote.
I want us to learn to be able to say, by the help of the Lord, I will not be afraid of anything.
Wewe unasema kwa nini? Ndio, kwa sababu hamna mtu aliyeogopa alafu akatatua kitu chochote.
Yes, I say so because no one has ever been afraid and they were able to solve anything.
Kwa hiyo unafanyaje? Sintaogopa, Bwana yuko pamoja na mimi.
I shall not be afraid, the Lord is with me.
Kwa hiyo unafanya nini? Nitamtumaini yeye awezaye kuniokoa.
I will only put my trust in the one who is able to save me.
Kwa hiyo hofu haina nafasi kwenye maisha yangu.
Therefore, fear has no place in my life.
Shetani akaona anashangaa, yaani huyu hatumwezi. Ndio hamniwezi wana, kwa maana vitisho vyenu kwangu havina maana yoyote, na vieka kapuni, wala msihangaike.
Then Satan will be surprised and you'll be, yes, I'm not afraid of any dreadful things you bring to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Niliwaambia sana habari za watu wanaopenda kuonewa huruma. Usitake mtu akuonee huruma, usipende kuwa mtu wa kulialia. Kulialia na kuonewa huruma hakuwahi kuweza kumuokoa au kumsaidia mtu.
Do not love to be the person who look pitiful before everyone.
Unapaswa kuwa na roho ya ushujaa. Roho ya ushujaa ndio inaweza kushinda hofu. Ambia wewe, ingawa mnakuja hofu na waona kule, kwa jina la Bwana Yesu hamnigusi, mimi nasonga mbele.
You need a courageous heart. Only by a courageous heart you can rebuke the spirit of death from afar.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naomba Mungu akupe roho ya nguvu ili kuweza kusimama imara. Mauti isikusogelee wala hofu isikusogelee siku zote za maisha yako.
Amen.
Wala isisogelee nyumba yako, wala isisogelee watoto wako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala isisogelee mambo yako.
Amen. So I pray that may God grant you the spirit of power so that the death won't come near you or your family.
Lazima uweze kusema imetosha.
You must be able to say that it is enough.
Kama mauti ilitumwa kwenye familia yako, hata huwa hawafaulu, hawaendi shule, sema kwa watoto wangu mauti hiyo ya elimu imepotea. Sisi tutasoma na tutafanikiwa kwa jina la Yesu.
You will stand and declare that the death sent to the education of my children is enough. We shall be educated and we shall move forward in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mstari wa 5 unasemaje?
Verse 5. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
Umeona mauti ilivyo mbaya?
Now do you see the way death is very bad?
Na okay, rafiki mkubwa wa mauti ni nani?
Kuzimu.
Kuzimu.
So hell is the best friend of death.
Kila magonjwa unayaona ya kufiche ya nini ya nini yanatengenezwa kuzimu.
Every disease, every deadly disease you see,
Asije akakudanganya mtu ili gonjwa ni Mungu. Mungu hana kambi ya kutengeneza magonjwa hata siku moja. Mungu ana manufacture uzima tu.
God only creates life. Let no one lie to you that diseases come from God. God has no account for diseases.
Unajua nikiumwa mimi naumwa mafua na nini na hata ikinilazimu na kunywa dawa, nasema asante Yesu, na kunywa hii dawa kwa jina la Yesu. Yesu itie uzima kama medium, iondoe magonjwa kwenye mwili wangu.
So even when I get flu,
Kinachofuata hata naweza nisijue ni historia, ninarudi kwenye afya yangu. Habari ya magonjwa kunitesa ni mwiko, kwa sababu kwa Mungu hatengenezi magonjwa, anatengeneza uzima.
for me, diseases are forbidden because with God, God only creates life and not death.
Yesu amekuja ili tuwe na mauti tele, magonjwa tele, maumivu tele, uzima tele.
Hapana, uzima, uzima, uzima. Jesus came so that we can have plenty of life, not diseases, not death.
Wangapi wale ambao hiki kichwa changu hiki, huu mgongo wangu, baada ya mwezi au baada ya wiki lazima niumwe. Hicho kichwa chako sio cha kwako. Achilia mauti leo, kuanzia leo waambie mkome mgongo wangu, muachie uzima wa Yesu unakuja kwenye huu mgongo.
That pain that usually comes several times, it does not belong to you.
Haleluya. Amini tu.
Just believe.
Yesu aliwaambia muaminini Mungu. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, maana akili zao hazielewi, Kwa Mungu yote yanawezekana.
Jesus said to them, believe in God. What is impossible to men, to God everything is possible.
Kwa nini kuachilia kuzimu mambo ya maisha yako?
Why do you let the things concerning your life to hell?
Hivi unajua kuzimu ikija kwenye mifuko yako, kwenye uchumi wako, unaweza ukawa unafanya kazi. Ile ikikaribia kupokea mshahara au umepokea mshahara, aha, kila kitu kinainuka. Shida mbalimbali zinainuka, nyingine magonjwa, nge ndugu, nge ajali imetokea pale na nini. Ile hela ikiisha basi vile vitu vinaisha, vinakusubiri tena. Kuzimu anasubiri tena mshahara unakuja lini?
You know when hell comes in your pockets when you work.
Mauti iko kwenye mfuko wako ili kusikae na fedha. Haleluya.
So death can be in your pockets. You won't sit with money.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uzima ukiingia kwenye mifuko yako, fedha itakaa kwenye mifuko yako.
When life comes in your pockets, you'll have abundance in wealth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mauti inaweza ikaingia kwenye fahamu, kwenye akili zako. Kila ukipanga chochote akiendi kinatanguka, akifiki mbali.
Death can come in your mind. Whatever you plan is destroyed.
Yesu akiingiza uzima kwenye akili yako, utaanza kupanga mipango na utaona inatokea.
When Jesus brings life in your mind, whatever you plan will come to fulfillment.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo unaona kama huyu mtu wa Zaburi hapa, mitego ikamkabili, mitego ikamkabili.
So,
Mstari ule unaofuata anasemaje? Alitokaje kwenye hii mitego?
mstari wa 6. Katika shida yangu nalimuita Bwana.
Kwa hiyo yani umegundua dawa lazima umuite Bwana. Hakuna mtu aliyewahi kutoka kwenye mauti kama umuiti Bwana. Tuko pamoja?
So the remedy is only to call on the name of the Lord.
Na hatumuiti Bwana kwa maneno yetu, tunamuita kwa neno lake. Bwana umesema na mimi nimeiona hiyo mauti, imenichungulia, shida za kuzimu nimeziona. Leo naliitia jina lako, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba uondoe hii mauti, uondoe hii shida, uondoe hii taabu, uondoe hili gonjwa, uondoe haya maumivu, uondoe hii huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Pap, kabla hujajua ile huzuni, yale maumivu yataondoka.
So we do not call the name of the Lord with our own words. We call him through his own words by saying that, Lord, you're the one who said that no diseases shall be upon us, no death, no sorrow, no pain.
Nilishasema tena mara nyingine, unaweza ukaweka no, na adui akikutazama, unajua shetani haonekani, na wewe anakuona kutokana na yale unayoyatamka ndio yanayotoka ndani mwako. Kwa mfano hapa kwangu kifuani nimeandika no, mauti no. Shetani akinitazama anataka mauti, anasema, le jamaa limesema no. Alafu hiyo no, hiyo no, hiyo no ipo, hiyo no imezungukwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
No death.
Hakuna mauti.
Umenielewa? No death. Pangeni, nendeni mkafanye hivyo.
Hakuna mauti.
Wanaenda wasema pale kuna no death yenye damu ya Yesu. Wewe Mungu akishasikia yenye damu ya Yesu, ajenda inabadilika. Watachukia lakini wanatafuta kitu kingine. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini lazima ianze na wewe. Umeshajua kwamba ni nini. Hawa walimlilia Bwana katika shida yao. Bwana akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake, akamwokoa kutoka kwenye shida za mauti.
So God heard the cry of the psalmist and he delivered him from the death.
Ndio maana anachukulia bahati mbaya sana mtu asiyeelewa, kwa sababu usipoelewa nako ni shida. Manake uelewi mauti inakufuata, uelewi haikufuati, uelewi nini. Unaamini ndio, enda kanisani ndio. Ni nini wewe kinachokuwa nini ambacho ni ajenda zako na Mungu ni nini? Haleluya.
What are your agendas with God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mauti haitakaa kwangu.
Mauti haitakaa kwangu.
Naandika no
Naandika no kwenye kifua changu na kipaji cha uso wangu kwa habari ya roho ya mauti.
kwenye kifua changu na kipaji cha uso wangu kwa habari ya roho ya mauti. Nazungushia damu ya Yesu katika hili katazo.
Nazungushia damu ya Yesu katika hili katazo.
Mahali popote nitakapokanyaga,
Mahali popote nitakapokanyaga,
katazo hili litangulie,
katazo hili litangulie,
kwamba mimi nabeba uzima
kwamba mimi nabeba uzima na mauti hairuhusiwi kwa damu ya Yesu Kristo.
na mauti hairuhusiwi kwa damu ya Yesu Kristo. Kama umeelewa, shangilia Yesu.
If you understood, clap your hands.
Simama, simama tuombe.